Tayari kusisimkwa na WanawakeLive, kipindi cha TV namba 1 kwa kujenga jamii. Safari hii WanawakeLive inakwenda mtaa kwa mtaa, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa, Tanzania nzima. WanawakeLive itatufundisha na kutukumbusha thamani ya taasisi ya kwanza duniani ambayo ni familia yako. WanawakeLive itaonyesha chanzo cha furaha na mfarakano katika familia. Hivi umewahi kujiuliza thamani ya familia yako ni nini? Fuatilia msimu mzima WanawakeLive na Joyce Kiria. Ni siku maalum sana kwa familia, yani kila Jumapili saa 1 usiku na marudio Jumatatu saa 7 mchana na Ijumaa saa 9 alasiri. East Africa TV pekee. WanawakeLive, thamani ya familia.
WanawakeLive inaletwa kwenu na QFL Magodoro Dodoma.
Na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.
Mwanamke nguzo ya familia, mwanamke kioo cha jamii, mwanamke alama ya ushindi, mwanamke pambo la hii dunia.
Mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu cha WanawakeLive, kipindi ambacho kinaangazia masuala ya wanawake katika kuwajengea uwezo wanawake wa Tanzania ili waweze kutambua haki zao, waweze kujitambua, lakini vile vile waweze kufikia katika hatua za maendeleo. Tukikumbuka ya kwamba ukimwezesha mwanamke unakuwa umewezesha taifa kwa ujumla. Na taifa lolote ambalo haliweki nguvu katika kuwawezesha wanawake, hilo taifa linakosa nguvu kabisa. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, WanawakeLive ni chombo maalum au kioo cha kuangazia yale masuala ambayo kwa namna moja au nyingine yanakwamisha maendeleo ya mwanamke. Tupo katika mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime, ambako katika tafiti zetu jambo kubwa kabisa ambalo limekwamisha maendeleo ya mwanamke ni ukeketaji. Pamoja na madhara ambayo mtoto wa kike anayapata katika ukeketaji, lakini vile vile kuna madhara makubwa ambayo wadau wengine wanakutana nayo. Leo tutakuwa na baadhi ya wazazi ambao na wao wameweza kukutana na vikwazo na changamoto kutokana na wao kuingia katika harakati hizi za kutokomeza ukeketaji. Na sasa naenda kuzungumza na mzazi. Yeye atatupa experience yake. Ni lini alitambua masuala ya ukeketaji ya kwamba yana madhara, lakini pale alipoanza kushughulikia mambo hayo ni kitu gani kilimtokea na angependa kushauri nini? Usiende mbali. Karibu sana.
WanawakeLive.
Karibu katika kipindi.
Asante.
Kwanza kabisa ujitambulishe.
Kwa jina naitwa William Mwita Dennis. Naishi Masanga, ni mwenyeji wa Masanga, ni mzaliwa hapa hapa Masanga, kitongoji cha Nyamerama. Na ndiko niko sasa hivi.
Dennis, umeingia katika harakati za kutokomeza ukeketaji, lakini hebu tupe historia kidogo kabla hujaanza kuingia katika harakati hizi. Na wewe ulikuwa ni mwenyeji wa hapa, mila unazijua na ulikuwa unazifanya.
Ni kweli kabisa. Kwanza mimi mwenyewe nilitahiriwa kimila kabisa na mke wangu alikeketwa kulingana na taratibu ambazo zilikuwepo tangu enzi za mababu zetu. Lakini mwaka 2008 alikuja hapa askofu, baba askofu Mwashamu Msonganzila. Aliangalia alivyoingia mkoa Mara kama askofu baada ya Justin Samba marehemu. Aliangalia jinsi tunavyoishi huko, akagundua kuna vitendo vya ukatili. Kuna kuibiana ng'ombe, mambo mengi, hata kule Bonchari, kule Tarime wana vita ya koo zile. Sasa aliangalia hivi huu ukatili unaanzia wapi? Ndipo sasa elimu ya kuanza kuangalia mila ya ukeketaji na tohara inavyofanya watu kuwa wakatili na jasiri sana. Na kuanzia hapo ndio nianza kugundua kwamba kumbe hakuna haja kweli ya kumkeketa mtoto wa kike. Kwa sababu hata tangu kuumbwa kwa binadamu sisi haikuonyeshwa kwamba mtoto wa kike kweli anakeketwa. Lakini mvulana kama ilivyo, hata Yesu alimaliza siku 8 wakamtahiri. Tohara ile aliyotahiriwa ni tohara ambayo ni nzuri kiafya, ni kama operation ndogo yani. Kwa hiyo hii kulingana na jinsi mila yetu inavyoonyesha kwamba tunatahiriwa, wanaume wanatahiriwa na wanawake wanakeketwa, ni namna fulani ya kutia watu ujasiri wa ajabu ajabu. Wanaweza kukutendea kitu tu kulingana na ule ujasiri tu kwamba mimi ni jasiri.
Na katika kuelimishana niligundua kwamba ilianzia wapi. Kama sisi Wakurya, ni mtoto wa kike mwenyewe aliamua kunguruma kama simba. Sasa babake alikuwa analia akasema, sauti hiyo ni nani? Mtoto wangu wa kike. Alikuwa anaitwa Boki Nyatuma. Sasa alivyotoka nje akamuuliza, mwanangu umesema nini hivyo? Mbona umeunguruma kama mwanaume? Ulitokea kule kwenye falme zile za Misri. Si unajua mfalme wa Misri ndiye alikuwa walikuwa nakeketa vibaya sana. Tuliona katika maigizo mpaka sasa hivi nimeshaona mambo mengi kwa kulingana na jinsi. Sasa wakaiga kwamba mtoto ambaye kumbe anaolewa na mfalme lazima awe amefanya nini? Amekeketwa. Sasa kwa hiyo huyu mtoto babake aliamua kumpeleka huku nchi ya Kenya. Ndiko alienda akakeketwa na akaleta ile tabia sasa kuigwa tena na wengine, hata mimi mpaka nikeketwe kama fulani. Ikaendelea hivyo mpaka sasa. Kwa hiyo mimi nilivyoona hivi niona kumbe hakuna haja, kwa sababu Mungu alivyoumba aliacha mashine ya uumbaji, kifiatulio cha mwanadamu alikiacha kwa mwanamke. Sasa vile viungo kuvitoa ni kweli tunaharibu kazi ya Mungu alivyoumba. Ndio. Yeah.
Tunashukuru kwa historia hiyo fupi ambayo nadhani wengi wetu tumeelewa. Sasa tuambie, baada ya kupata hiyo elimu, ni mkakati gani wewe uliuanza rasmi katika kupinga na kuhakikisha kwamba hiyo mila ya ukeketaji, kitendo cha kuondoa viungo vya mtoto wa kike, unachangia katika kuvipunguza na kuvitokomeza kabisa? Ulianzaje?
Alivyokuja baba askofu, alikuwa baba paroko aliyokuwa hapa kwenye mission yetu Katoliki hii ya Roman Catholic parokia Rogoro, alikuwa ni Anselm Tarimo. Alileta mchakato kwenye ibada, baada ya ibada akasema, ninafikiria baba askofu amefikiria jambo zuri sana kuambia, lakini jinsi ninavyowafahamu nyinyi ni wagumu sana. Sasa sijui itakuwaje. Basi wakateuliwa watu 7, nafikiri ni watu 7, wakaenda Nairobi. Na mimi nilikuwa mmoja wao, lakini kwa sababu mama yangu alikuwa anaenda na kuanza kuongea mambo ya ukeketaji, unajua ni aibu tena, unaona sehemu za siri za mwanamke. Na kwetu hapa kuongea hiyo neno mbele ya mzazi kama mama ni aibu. Sasa baadaye nikakwepa kwamba ngoja mama aende kwanza. Wakaenda wakaja, sasa tukaanzisha kikundi. Watu 7 walikuwa, tukaanzisha kikundi na mimi nikajiunga kwenye hicho kikundi, tukaanza kuseminisha, kuona madhara ya ukeketaji ni nini, ndio tukaanzia hivyo. Alafu kwa uamuzi wangu mimi nikasema, kwa sababu nitanguliza mabinti, mimi watoto wa kiume ni kwenye uzazi wa 5 na wa 6 na watoto 6, ndio nilianza kuwapata. Nilikuwa natamani sana kuwapata lakini sikuanza, nitanguliza watoto wa kike. Kwa hiyo kwa mchakato huo walisema kwamba ni nani atamfungia paka kengele wa kwanza. Mimi nikasema niko tayari sasa, mimi watoto wangu hawa sitaki wakeketwe. Lakini mpaka sasa hivi pamoja na rika kwamba rika kwenye tohara iliyopita waliamua sasa kusema kwamba huyu jamaa tunataka tumkomoe, tusambaratishe hichi kikundi. Wakaalikana Buileke nzima kutoka Kibaso, wapi vijiji vyote vya maeneo ya Buileke karibu hapa. Wakaalikana mkutano kisirisiri, mimi sina habari. Na mwenzangu ambaye ni rika yangu ndiye alikuwa mwenyekiti wa kikundi chetu hiki cha TFJM. Sasa walianzia yeye. Yeye kwa ujanja wake akawakwepa na akamwambia mtoto wangu yuko shuleni. Ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 12, aliahidi kwamba atakuwa amesharudi kutoka shuleni atamkeketa. Lakini mtoto hakuja, hilo alikutendeka tena. Akawa ameepuka na ile kesi. Sasa akaniachia mimi. Mimi ilipofikia wakaniuliza ni kwa nini ninashiriki katika kikundi cha kukataa watoto wasikeketwe na mababu na bibi zetu walikeketwa. Nikamwambia mimi niliona madhara. Kweli niliona kwamba kuna madhara ya ukeketaji, tumeona kiafya na kulingana na Mungu alivyoumba. Nikamwambia mbele zao, walinisimamisha watu zaidi ya 300 wale kwenye mkuyu.
Walikusanyana watu wangapi?
Zaidi ya 300, yani kwa hesabu ya chini 300, kwa sababu nikiangalia rika yangu kwa kadri Bwiregi inavyozunguka ni watu zaidi ya 300.
Wanakuhoji mtu mmoja.
Maana nihoji mtu mmoja. Maana mimi ni Saiga Nginaro, na tunavyoshirikiana katika mambo kama hayo wanaingia misongo ambao wanatufuata sisi. Lazima tutakuwa pamoja, ndio tunaoshiriki. Hata kama ni sherehe za kimila lazima tunashiriki nao, Nginaro na Mesongo. Wote hao walikuja. Walialikana kisirisiri, mimi sina habari. Mimi nilikuwa kazini, nashtukia na niliona wanapita. Wakapita wanaelekea chini kwangu hapa. Sasa baadaye mke wangu akaja.
Walikufuata nyumbani?
Walikuja mpaka nyumbani, walikuwa wameshazunguka mji wangu, wamezunguka hivi wote.
Wanasema walikuwa wanataka kurusha mawe, na kitendo cha rika yako kuchukua mawe kurusha kwenye mji wako ni laana kubwa sana. Kwa kulingana na mila ya kwetu ni laana kubwa sana ya kurusha mawe, kwamba wamekuja wote wamezunguka alafu wachukue, hata kama amechukua jiwe dogo moja moja, lakini wakubali kwamba wanarusha hivi, ni laana kubwa sana. Sasa walikuja, mke wangu akasikitika, akanifuata. Nikauliza, mbona sina kosa na rika yangu? Hebu labda nenda waulize ni shida gani uje kuniambia. Akarudi.
Wewe hukuja mwenyewe?
Sikuja. Alipofika nyumbani
Kwa nini hukuja na uliambiwa kuna watu wengi sana nyumbani?
nilisikitika hata mimi, nikasema sasa, nikajiuliza, nikajiona moyoni mwangu kwamba mbona sina deni kubwa hilo la rika yangu kuandamana kwenda huko. Ndio maana nikamwambia aende aulize kwanza kuna shida gani, ndipo niweze kuwa huru kuja kwao. Lakini alipokwenda hakurudi, badala yake alikuja mdogo wangu na akaniambia, bwana, kwa nini unafanya hivi? Si uje rika yako inakuhitaji. Nikamwambia sijaelewa wanachonihitajia kwa ghafla hivi, naomba uende waulize shida yao ni nini. Na yeye akarudi, hakuja kuniambia wamesema nini. Akaja shemeji yangu. Sasa alipofika akaniambiaje, bwana, mimi ninachokuambia linalotaka kutendeka pale ni laana kubwa sana. Kwa hiyo mimi cha msingi naenda kuchukua dadangu na kuacha hizo laana. Sitakubali kuangalia hizo laana wewe na dadangu. Naenda kumchukua. Alivyoondoka nikaanza sasa kupigwa mawazo sana. Hiyo ni kitendo gani hicho cha ajabu hicho rika yangu inataka kunifanyia?
Kwa hiyo dada yake ni mke wako.
Unaona? Sasa aliyekuja sasa nikaona hata nilie, nifanye nini ni baba. Sababu alipokuja, mwanangu, kwa nini unafanya hivi? Njoo uone rika yako inakuhitaji.
Baba akaja tena
Baba alikuja.
baada ya shemeji yako kuondoka
Kweli ni kitendo cha ajabu ndio. Sasa nikasema, nikauliza wakubwa wangu wa kazi, masista, kwamba nifanyeje. Wakasema tuingie tusali kwanza, alafu uende. Tukaingia tukasali, alafu nikaambatana na baba, nikafika nikakuta watu wote rika yangu wamezunguka mji. Nikasema leo hapa sijui ni kunyonga au nini. Nikaomba samahani. Nikamwambia kweli kabisa mmetumana, naomba mnisamehe kwa kuchelewa sababu ni majukumu ya kazi. Kama mtu umeajiriwa sehemu, huwezi ukaondoka hivyo hivi pasipo ruhusa ya mkubwa wako wa kazi. Kwa hiyo ameniruhusu nimekuja. Basi mmoja akawaambia hivi, si ambaye tulikuwa tunamhitaji si amekuja. Sasa turudi kwenye mkuyu tumueleze kisa cha kuja hapa. Ndio tukaenda. Tukarudi kwenye mkuyu ya mikutano pale center, Masanga Center pale.
sehemu ya mkutano.
Sehemu ya mikutano yote mikubwa ya uchaguzi nini tunafanyia kwenye mkuyu huyo wa Masanga pale, ndio tunafanyia. Basi tukaenda tukakaa. Tena wakabadilisha wakasema leo hatutakaa kabisa kwenye mkuyu hapa. Tutakaa kwenye uwanja pembeni hapa. Maana tunataka kusurubu watu hapa. Basi wakaanzia huyo mwenyekiti wangu ambaye ni rika yangu anaitwa Anatoli Chacharange. Wakaanzia kumhoji yeye. Akajitetea akasema, maana walianza kwamba kwa nini tunapinga kukeketa na ni mila yetu, mababu zetu, wake zetu na sisi wenyewe tumeshiriki hiyo mila. Kwa nini sisi tupinge? Unaona? Sasa yule akasema mimi sijapinga. Ila mtoto wangu ambaye ni mkubwa ndiye anatakiwa kwanza akeketwe kabla ya mdogo, yuko shuleni. Kwa hiyo mimi sikatai kabisa rika kukeketa. Tarehe 10 mwezi wa 12 nitafanya nini? Nitakeketa. Basi wakawa wamemtoa. Wakaanzia tena kuna mama mmoja na mama wawili. Na hii ni rika yetu hiyo hiyo. Wakamhoji, wakaona huyu naye ni mama, ngoja tuingie kwa huyu mzee. Mzee mwenzetu huyu atuambie. Sasa walivyonihoji mimi kweli nafanya kazi kwenye mission, ndiko nafanya kazi. Watu wote wanajua ninafanya mission Catholic Mundi na nafanya kazi. Nikamwambia kawaida ya kazi, maana waliniambia kwa nini nakaa getini kuzuia watoto wasikeketwe. Nikamwambia mimi napangiwa kazi kulingana na taratibu za kazi na mkubwa wangu. Akiniambia hata kama nikuzoa mavi, nazoa ili nipate barua. Akaacha basi. Nikamwambia mimi ndio taratibu zangu za kazi. Alafu baadaye rika yangu ikasema kwamba Misungu ndio waamue kesi yangu. Wakajitenga, wakakaa pembeni kando. Wakajadili huko, wakaja. Walipokuja hata mdogo wangu yuko kwenye hiyo rika akaniambia, bwana, kitu utakachofanya hapo ujitetee. Nikasema ngoja nisikie maamuzi. Sasa waliniambia nichukue binti yangu yule wa kwanza niwaletee pale kwenye mkuyu pale.
Niende nimchukue kutoka kituoni pale kwenye mafunzo, niongozane naye binti wangu wa kwanza, niwaletee watu zaidi ya 300 hao.
Ili wafanyeje?
Yo, mkekete pale. Sasa niliposikia hivyo nilihuzunika sana, lakini sikutaka kukasirisha rika yangu. Niliwaambia uzuri kabisa kwamba kwenda kumchukua huyo mtoto pale kituoni ni kitendo ambacho hakiwezekani. Ni sawa na vile ukisema kwamba ngamia apite kwenye tundu la sindano. Kama wenyewe wana uwezo wamchukue, mimi sina uwezo wa kumleta pale mbele yao, naongozana naye kuwaleta pale. Niliwaambia hivyo. Wakasema uamuzi mwingine, au ni Masongo walikuwa wamekaa wamejadili, wamekuja. Uamuzi mwingine wakasema niwaletee ng'ombe. Nilikuwa na ng'ombe mkubwa sana Kemahara, niwaletee pale wale pale. Nikamwambia kweli rika yangu kula ng'ombe sio tatizo, kwa sababu tumeshiriki chakula pamoja, ni sherehe. Lakini nataka kuelewa sababu gani wanisurutishe nilete huyo ng'ombe. Nikauliza, mimi ninapenda, ninaweza kuleta, lakini mniambie tatizo la kuleta hii ng'ombe kama ni sherehe, ni sherehe gani, ama ni faini, nielewe kosa nisije nikarudia. Hapa sasa wakarushana tena, wakaanza mzozo. Rika yangu Wanginaro wakasema, Misongo, mbona uamuzi mlioutoa haufai? Na Misongo wakasema, sisi mlituachia kesi tuamue, na tumeshaenda tumekaa tumeamua. Sasa tena mnatuambia kwamba tukuamua vizuri. Mbona sisi tunavyowapa kesi muamue, mnaamua, hatupingi? Ndivyo tulivyosema. Sasa Misongo wakasimama pale wakasema, sasa kuanzia leo hatutaki huyu mzee kukaa naye kushiriki chochote, tumemtenga. Unaona ilivyokuwa. Sasa nikashukuru, nikasema kama ni maendeleo tunaenda tunachangiana, nachanga hela. Nachanga hela ni hela zangu na natafuta nachanga, kama umenitenga wacha basi tushiki hivyo. Lakini rika yangu baadaye baada ya pale waliondoka na mimi, wakasema bwana, twende tukapata kwanza kinywaji. Hii ni ujinga. Tukaenda. Sasa mimi nasubiri sasa hivi kwenye ukeketaji wa sasa hivi nione kama mimi nitapenda nishiriki kwenye sherehe, nione kama watanifukuza ama vipi, ndio nielewe sasa kama kweli nitenga hii.
Mtazamaji, bila shaka umeweza kusikia kisa kirefu ambacho kinasikitisha ndani yake, kinaonyesha namna ambavyo wale wananchi ambao wameshapata mwamko wa kuelewa, wakaelimika juu ya madhara ya ukeketaji na wakaanza kuchukua hatua, ni jinsi gani wanakutana na vikwazo katika jamii zao. Kwa kweli ni jambo ambalo sisi kama jamii ni lazima tuweze kufanya namna mbinu za ziada za kuelimisha, kwa sababu huyu alishiriki, alikuwa ni mmoja wao wa watu ambao walikeketa sana tu, lakini alipopata elimu amebadilika. Ina maana hata wengine wanaweza kubadilika. Ni kiasi tu cha kupeleka elimu mbele zaidi. Ngoja tuende break kidogo, tunaendelea na kipindi cha WanawakeLive. Mimi naitwa Joyce Kiria.
WanawakeLive.
Mtazamaji, karibu tena katika WanawakeLive. Mimi naitwa Joyce Kiria. Tuko katika wilaya ya Tarime ambapo tunaangazia masuala ya ukeketaji ambayo yanapelekea aina mbalimbali za ukatili wa kijinsia. Tupo na William Mwita ambaye ametuelezea namna ambavyo yeye amekutana na vikwazo katika jamii yake pale ambapo alipata elimu na akachukua hatua za kupinga ukeketaji. Na sasa tunaendelea na mazungumzo naye. Kwa sasa hivi tungependa kupata kujua, licha ya hizo changamoto ambazo umetuelezea, ni mambo gani mengine ambayo unakutana nayo katika harakati zako?
Mimi baada ya kuelimika na kuona kwamba kweli ukeketaji si lazima, pamoja na kwamba ni mila yetu ya mababu na baba zetu, kitu ambacho naona ni ngumu sana hii mila kuisha, kwa sababu baada ya changamoto ambazo zilinipata kipindi hicho, walitumia ujanja kumshawishi mke wangu. Na kwa kipindi hiki ambacho kuna ukeketaji tunatarajia ufanyike, na ulishafanyika, kwa sababu wale kwanza tohara ikianza wanatahiri kijana mmoja kwanza ambaye ni mtangulizi, wanaangalia kwamba anaendeleaje. Kama anaendelea vizuri, wanachukua wasichana wanane na wavulana wanane, tunaita manane kwa Kikwetu hapa. Sasa walimshawishi mke wangu na ikaonekana kwamba alikuwa na nia ya kukeketa wale wakati sina habari. Sasa ndugu yangu siku moja tunakunywa pombe akasema, wewe tunakukalishia kireti, wakati unakula kireti hapa utashtukia watoto wameshakeketwa, tutakwambia nini? Wanatuambia sera gani hiyo?
Sasa nikafikiri ni ujanja. Siku moja mwingine akaniambia jioni kwamba unajua leo wale wanaenda kukeketwa. Nilikuwa mbali, nilikuwa eneo la Kiribo kule, nilikuwa nimeenda kumjengea mtu nyumba pale. Nilikimbia kabisa na mvua. Nilipofika, kwanza ilikuwa siku ya Jumapili, nikaniuliza kwa nini mtoto hakwenda kanisani leo? Huyo mkubwa. Na alikuwa kumbe alikuwa anaandaliwa kinamna ili nisijue, nishtukie tu kwamba pamoja na kupinga kwenye sega nimefaulu nini, yani wanikomoe. Sasa hilo siku hiyo nilishukuru Mungu niliokoa, nikaja nikawafungia watoto ndani. Ilikuwa usiku. Nikafisha ufunguo. Kumbe mwanamke alikuwa bado ana nia, akasema huyu akisinzia tu, si yani miujiza atafanya miujiza gani? Na wafungulia hao atashtuka ameenda. Sasa ukichaka hata atanifanya nini kwenye ukoo na jamii? Si watampiga. Nitakuwa na power ya kujitetea. Maana na wapambe hata ndugu zangu. Sasa ni alitafuta ikashindikana. Asubuhi ananiambia unafungia watoto na si unakojoa anakunya ndani nini na nini hizi unakuja sisi na mambo yako kutoka huko unakuja kufanya sisi nini. Nikamwambia hamna shida. Mimi ninachotaka ni kutetea watoto. Nilishakataa kwenye rika yangu kwamba sikeketi. Nikamwambia ni sio rahisi kuwapelekea mtoto kwamba akekete. Sasa leo unataka wewe maamuzi hayo ni wapelekea mjinga. Kwa hiyo nikachukua watoto sasa hivi wako kituoni. Nashukuru kituo kimejengwa vizuri, kuna uzio. Na nilimwambia mwalimu kabisa kwamba mtoto huyu kama anaenda hata kama ni kununua kitu ahakikishe ana usalama kutosha. Kwa sababu mpaka sasa hivi nishamwambia hata kwa mbinu zake zitashindwa. Na zikifaulu kama nimemkabidhi sehemu hiyo mtoto akakeketwa, ina maana hiyo sehemu haifai. Kama nimempeleka kwenye kituo cha malezi alafu tena nije nishtukie kwamba amechukuliwa huko kimiujiza, haifai. Ndivyo hivyo. Sasa mke wangu, changamoto kubwa nilionayo ni ile ambayo sasa kila neno ninaloongea, hata juzi ni jana nilibatiza mtoto juzi Jumamosi. Lakini nilipomwambia yeye anashona, na huo ufundi wa kushona mimi ndiye nimpeleka chuo nikamnunua na cherehani. Lakini nikamwambia shone mtoto nguo. Akaniambia atashonea huko kuliko mpeleka. Sasa nikachukua majukumu mwenyewe nikamnunulia nguo special, nikamlipia gharama za ubatizo na sherehe yake nikasema sasa haitafanyika nyumbani. Nikaomba masista amefanyia sherehe pale, nilipeleka kuku jogoo amefanyia pale. Sasa naona siji atabadilikaje huyu mwanamke, maana sasa hata siku hizi hata hatulali naye pamoja. Amehama. Akakataa. Sasa video hiyo changamoto ambayo ninayo nashangaa na akina mama tunawaelimisha nyinyi ndio mnao nyanyaswa na nani za kijinsia, lakini nashangaa mke wangu kabisa na yeye anatetea hiyo mila sana. Na ndio maana naona sijui itakuwaje. Maana katika utafiti wangu nishagundua kwamba kwanza wanaanza kukeketa tarehe 16 mwezi wa 11. Na nilishafika mpaka kwenye mji ambao hiyo tarehe itafanyikia siku hiyo, ila hakujua. Ni kwa sababu mimi ninafanya ushushushu tu kile namna. Tarehe 18 wasichana watakeketwa huko Karakatonga na mji na ufahamu. Sasa mimi nashangaa kama kweli mtu atanipita kinyume watoto wangu kuwakeketa, nitakuwa labda hiyo kama ni utaratibu utakuwa umesambaratika kabisa. Ndio changamoto ninayo. Ila mama kwa sababu nilimwambia usije ukaniwekea sumu tu kwenye chakula. Lakini hata kunichukia utachukia tu. Si nishakwambia kwanza hata tusizae. Alafu siku hizi naona una mimba. Sijui umeibeba wapi, sitaki kukuuliza kwa sababu na nilikataa kwamba watoto wametosha, gharama ya kusomesha ni kali. Sasa na watoto 6, mshahara wenyewe unaofanya kazi sipati hata ni shilingi 4800 naenda kuchukua mwisho wa mwezi. Mwanaume unaona kwamba eti nilikuwa nafanya kazi huko 4800, kwa sababu yote inaishia kwa gharama ya watoto. Haoni hilo. Siku moja nikamwambiaje, sisi tuko wasafiri hapa. Yawezekana nikatangulia kufika au wewe ukatangulia. Faida utakayopata mimi naomba nitangulie ili uje kupata faida kwa hawa watoto kama tutawaelimisha, uje kuona kwamba wataishije. Achana na mambo ya mila. Lakini ni mgumu, ila najaribu kutumia hata marafiki, masista wamemshauri shauri kidogo, alikuwa na hasira kali, siku hizi zimeanza kupungua. Hata salamu asubuhi sipati. Nitakubahatisha na mimi nishaona ni kawaida tu. Salimia basi inakuwa hivyo.
Upate chochote.
Hata chakula hamna shida. Chakula kinapikwa, nikamwambia usije kuniwekea sumu lakini. Lakini mama mazoea yale ambayo tulikuwa nayo tangu nilipeleka watoto huko. Maana yeye alikuwa anapanga na hata ndugu zake kutoka kule nilikomuoa wanajua. Kama babake ambaye yupo, babake mdogo ni tajiri sana na ng'ombe wengi sana. Na wanasikilizana huyu mke wangu. Kwa hiyo kuna kitu walishaongea kwamba watoto lazima wafanye nini? Wakeketwe. Hiyo ndio changamoto ninayo kali sana.
Wao anakunyima vitu vingine, chakula tu ndo anakupa.
Chakula ananipa. Lakini yeye hata kushiriki hataki. Ananiambia nishamwambia wale watoto ni wangu. Sasa atatafuta wa kwake. Kama amekuja hapa sije akanipiga rungu hapa.
Nasema asije akakupiga rungu la nyuma.
Kama amekuja aseme unamwambiaje?
Kwani huwa anakupiga?
Hawezi kunipiga, hawezi kunipiga. Kwanza mimi nina hasira sana. Mimi nikitaka kumtandika namwambia kwa usalama wako lazima ulale chini. Na kweli kabisa bwana nitii. Maana anajua.
Kwa hiyo huwa unamtandika
Nikiona amezidi, bwana mtandika.
na unamwambia alale chini.
Siwezi kumpiga hivi hivi mangumi. Na yeye anajua. Namwambia na akichelewa ni kama namwambia nakupiga fimbo moja. Ukichelewa chelewa utaongeza zingine. Kwa hiyo ananitii. Akiona nimesha niuzi sana, huwa ananitii hivyo. Nikimwambia lala, analala. Na wakati mwingine akilala nimeona ametii, anasema basi mke wangu kwa sababu umetii acha tu.
Pigi tena.
Simpigi. Lakini kama analeta kiburi, lazima ataongeza fimbo ziwe tatu kama iko moja.
Ulishawahi kumtandika viboko vingapi?
Zaidi vilikuwa viwili. Siku moja aliniuzi. Siku hiyo mpaka alipeleka kesi kwa mkubwa wangu. Kaenda akamwambia eti nimempiga na nyundo kwa sababu ni fundi. Sasa mkubwa wangu aliposikia hivyo akakasirika. Alinini mabarua. Kaambia siku nyingine ukirudia kitendo, na kisa ilikuwa ni hicho hicho, walikuwa wameongea na jamaa mmoja anafanya hospitalini pale anaitwa Peter. Yeye ni koya Wanyabasi. Sasa tulikuwa tunalima plow. Wakaongea nikafikiri ni utani. Kumbe ilikuwa serious. Yule ananitania kwamba wewe unataka usikekete hapo utaenda wapi wewe kama mkuri. Lakini kwa Wanyabasi na Wanyabasi na Wairegi unajua ni watu ambao hawapatani. Sasa nikasema huyu Mnyabasi kumbe anashawishi mke wangu ujinga. Sasa baadaye baadaye chumbani tumelala usiku nikamuuliza, hivi ni kweli yale mambo ni serious kabisa ulivyokuwa mnaongea pale? Akasema wewe unafikiri kwamba hapa nisipokeketa binti wangu wa kwanza huyo unaniambia nini? Hiyo ni serious. Ugomvi ukaanzia hapo. Nikamwambia alale chini, akagoma. Alipolazimika kulala chini nilikuwa nimpige kiboko kimoja, nikampiga viwili. Kesho yake anakimbia kwenda kwa mwajiri wangu. Huyu jamaa anakuja, amelewa. Sasa kaweka lundo ya sababu nionekane mimi mbaya. Na kweli nilimo barua. Nikamwambia lakini kisa sister samahani, kisa kilikuwa ni ukeketaji, mimi sitaki. Na siku ndio nilimpiga fimbo kali kweli, hasira. Na hata kulala. Alilia na mpaka asubuhi. Mpaka asubuhi. Kitu cha kwanza aliamkini kesi.
Lakini chanzo kabisa ni ukeketaji.
Ndio ilikuwa. Walikuwa naongea na Peter Mwita huyo, anafanya hospitali pale maabara. Yuko nani kwenye sehemu ya upasuaji pale. Peter, sitasahau hiyo siku. Maana hata Peter kama sasa hivi akisikiza atashuhudia ni kweli. Kama ni uongo kabisa aje kuniuliza. Mbona uliongea uongo? Kisa ilikuwa hiyo. Na sasa jameni ana taratibu hizo, alikuja akaniambia, akaniandikia barua kwamba nimekuja kupiga mwanamke na nini? Na nyundo ya msumari. Ile ya kupiga msumari. Alinipiga barua. Kile kisa ilikuwa ndio. Sikuwa na sababu yoyote ya kugombana naye.
Mtazamaji, hii ni WanawakeLive na umeweza kumsikia vizuri sana William Mwita. Na katika kitu ambacho kimejitokeza na ambacho nilisema tangu awali ya kwamba ukeketaji umekuwa ni mlango mkubwa kabisa wa masuala ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia, hasa vipigo kwa wanawake, na umeweza kuliona likijitokeza wazi wazi katika kisa mkasa cha kaka William Mwita katika harakati za kupinga ukeketaji. Kwa hiyo twende break kidogo. Tukirudi ningependa William Mwita atupe mtazamo wake, kwa sababu mkoa wa Mara na Tarime inasemekana wanaume wanapiga sana wanawake. Yeye atuambie mtazamo wake kuhusu swala la kuwapiga wanawake ukoje. Baada ya short break, usiende mbali.
WanawakeLive.
Mtazamaji, karibu tena, tunaendelea na kipindi chetu cha WanawakeLive. Naitwa Joyce Kiria. Tuko katika mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime, katika kijiji cha Masanga, ambako tunazungumza na William Mwita, yeye akiwa ni mhamasishaji kuhusu kumaliza ukeketaji katika mkoa wa Mara. Na amezungumza mambo mengi kama tulianza pamoja, na sasa hivi tunaenda kusikia ile dhana ya kuwapiga wanawake, na yeye akiwa ni mmoja wapo ambaye ameshafanya hivyo. Yeye ana mtazamo gani kuhusu swala hilo? Karibu sana William.
Asante. Unajua hata nikimpiga kama nilivyompiga siku hiyo, baadaye nilihuzunika. Niliona moyoni sikuona, niliona si vizuri, lakini basi kwa sababu alikuwa amenipandishia hasira, Ikatokea nikamchapa, lakini tangu siku ile nishamkataza. Nishamwambia kwamba siwezi kukupiga tena, hata ukiniuzi namna gani. Kwa sababu hata siku hiyo ambayo nimefungia watoto ilikuwa nimpige. Sababu alikuwa anang'ang'ana sana, kwa nini wafungie? Lakini kitu nilichofanya nilipoficha ufunguo nikamweza. Kapiga usingizi. Kwa hiyo huwa akiniuzi, naamua hata kuzila chakula, natembea tu naenda zangu. Baadaye nikirudi yuko sawa nakula. Kitendo cha kumpiga, kwa sababu kwanza mimi mwenyewe ndiye nienda kumchumbia, kumpembeleza mama yake, nikamuoa. Kwa hiyo sioni kama ni mimi nashauri hata jamii yangu, kitendo mwanamke yeyote ukimwona muhurumie kwanza, wana shida kubwa sana. Sababu ya kuzaa, kwanza ni watu wanachukua hedhi kwa kila mwezi. Sasa shida walizo nazo ni kubwa kweli, ni wa kuhurumia. Mimi ninavyoona. Nashauri jamii yangu wangeelewa, kwa sababu wewe mwanaume ndio unaenda kumchumbia mwanamke, unambembeleza, nina ng'ombe vitatu si ngapi, mpaka unakuja unapewa mtoto wa watu. Sasa si vizuri kwenda kumpiga. Sasa kama amekuuzi wewe acha tu, achana naye, nenda zako, atakuja adizike baadaye.
Hebu tupe ufafanuzi zaidi. Wanaume wengi unawashauri wa jamii yako wanapokuwa wanachukua hatua za kuwapiga wake zao, shida inakuwa imeanzia kwa nani?
Hatua inategemeana, lakini mara nyingi sana mama akiwa na, kama umemuuliza swali anakujibu kwa hasira, ndio inatokea kupiga, au anakuona hufai. Sasa wewe mwanamke ukiona mwanamume hafai na yeye ndiye alikuoa, anajiuliza kumbe ananidharau. Vipigo vinaanzia hapo. Na inakuwa ni kama unasema kwamba huyu ananidharau. Sasa ndio maana hata mimi huyu wa Kongo siku hizi nimemwacha. Hata unaniambia ana hawara yake, nasema watembe salama huko. Kwa sababu nikianza kufuatilia ni ugomvi.
Okay, sawa. Kwa hiyo ungependa kuwashauri nini pia wakina mama, kwa sababu tusingependa kuona wanawake wakipigwa, pengine na wanawake wa jamii hii ya Kikurya, unawashauri nini ili kuepuka vipigo?
Mimi ningewashauri sana wawe watii. Japo sisi tumeoa na sisi wanaume tuna wadhaifu. Sio wanaume sio wote ambao kwamba yuko sawa. Na sisi tuna madhaifu. Sasa kwa ushauri wao, kama walivyoumbwa kama wanawake walitoka kwenye ubavu wa mwanaume, wangekuwa watii. Hata kama mwanaume amekuja amelewa, mtii tu, mheshimu. Kwa sababu ndio mzigo, ndio mzigo, ndio msalaba uliopewa huo. Mtii tu. Hiyo vipigo visingekuwepo. Pale inapotokea kipigo ni bila kujibizana. Huyu anasema huyu, wewe nini mwanamke ndio ananiambia, inaanza marungu. Lakini wakiwa watii, hata akiambia na ulevi wake anavyotaka, wewe mvumilie tu. Ningewashauri tu akina mama. Na kuhusu hii ukeketaji, wakina mama wameshikilia sana, sio wanaume. Mimi nilichochunguza tangu tumeanza, wakina mama wamechukulia sana. Wakikaa na wenzao wanasema bibi yako alikeketwa, si mama yako amekeketwa, usikeketwe utaenda wapi? Lakini sioni laana ile wanasema si kufungua zizi. Kufungua zizi ni kawaida tu, ni zona kufungua. Mbona siku hizi hata mazizi ya wengine kuna utaratibu mwingine umekuja, wanajengea mawe wanazungusha na unaweka geti. Sasa kufungua hiyo geti ni shida.
Hiyo wanasemaje?
Kufungua zizi eti zizi kama hili, si unaona hili wakongo hapa? Hiyo miti hiyo ni ina heshima yake. Kama ni mkamwana nimeleta hapa ambaye anapaswa kufungua hapo, na ndio anatakiwa afungue siku ya asubuhi. Anapaswa ambaye limekeketwa. Eti ambaye hajakeketwa hawezi fungua. Ndio hiyo anasema. Sasa wanasema sasa wewe au hata kama una wasichana wazuri hujawakeketa, nani atakayewaoa? Nani wataenda kufungulia zizi? Je, wakiolewa kwenye mji ambao kuna geti ni kufuli inafunga, na kufuli nayo ina masharti. Kwa hiyo mimi ningeshauri akina mama hiyo mila waikatae kabisa, kwa sababu ile ni kitu cha kuiga, ni kama mavazi, kama vile usiona umevaa hereni hivi. Ukipita mke mwingine ataona amependeza, ataiga. Na siku ambayo hana hatavaa. Hana hela ya kuinunua, hatavaa. Sasa kile kitendo cha ukeketaji ni cha kuiga kulingana kabisa kilivyoanza huko. Hata mababu zangu wangekuwepo wangeshuhudia. Kwa hiyo wakina mama mkubali, wakatae kabisa ukeketaji, si halali. Ile mila ifutwe. Na hii tohara ya kutahiri kwa kisu kimoja hii kwamba ni mila ifutwe. Hospitali ipo, wataalamu wapo tena wa kutosha kabisa. Vijana waende kule wamalize kazi. Sio lazima ukimbie ng'ang'a, unakimbia kijiji kizima unazunguka eti unaalika tohara. Baada ya kufanya shughuli zingine maendeleo hata au shule. Mbadala kabisa Yaani ninashauri kabisa na kwa jamii yangu, usiangalie ng'ombe unazo ng'ombe 100, 200, ngapi, angalia elimu ya watoto. Shughulikia ujasiri kabisa, ili siku ukitoka, hata kama hapa duniani tunasafiri, siku ukifa uache urithi wapi? Kwa watoto. Lakini ukiona mali, si ukifa watu wanakula zote zinaisha. Hata kama unaona wanawake ngapi sasa, wewe ulikuwa wanasema wanachukua na vibaka sasa, ndio chaka sasa la wezi wanakuja kupumzika hapo. Kwa hiyo ujali watoto wako kwanza, waachie urithi, urithi mzuri. Ndio wanavyoshauri jamii iangalie, baada ya kukimbilia mambo ya ukeketaji tohara, angalia elimu, somesha mtoto wako. Utaona majibu baadaye. Ndivyo nawashauri.
Labda kwa wazee wa mila ambao wao ndio wameshikilia zaidi hili jambo, sijui una lolote la kuzungumza juu yao na kwa nini wale kama wana ushawishi katika jamii, unadhani kwa nini hawahamasishi kuisha kwa tohara?
Mimi ninavyojua wale wazee, unajua ukikuta sana wale wazee wa mila hasa hasa ni wale vikongwe kabisa ambao hawajiwezi. Sasa hilo jambo kwa sababu gani wanalikumbatia? Inapofikia kipindi cha ukeketaji ndio wanajipatia riziki yao. Kama mzee alikuwa anadoea pombe, anadoea kichuri, inakuwa sasa anakipata, anapata kihalali. Kwa sababu kwanza ukeketaji wanatoa ile hela ya kukeketa, kutahiri, na nusu yake wale wazee ndio wanachukua. Kwa hiyo hapo ndio wanajipatia riziki yao ya halali, kwa sababu hawezi kwenda kulima na hana uwezo wa kufanya shughuli yoyote kujipatia. Kwa hiyo inapofikia hapo, wakisikia kwamba kuna watu wanapinga, sema huyu anatunyang'anya riziki. Sasa badala yake mimi ningeshauri serikali iangalie muundo, mbinu mbadala ya kusaidia hao wazee, wao wanajipatia nao kila anachotamani, kama ni ugoro awe na asio omba omba. Serikali iangalie hilo kabisa. Nilisikia Kenya kama wana utaratibu kwamba wazee wanapata mshahara, na Tanzania pia wafanye mchakato huo. Wale wazee vikongwe hasa hao wa mila wao wanajipatia kitu mwisho wa mwezi hata kidogo. Sioni sababu gani, mimi nafikiri ni hilo tu. Wakiwezeshwa namna hiyo, hamna haja ya ukeketaji wala tohara hiyo, wanaweka watu ujasiri. Maana zamani walikuwa na hao ndio wanawapa madawa, wanaenda kwa Masai kuiba. Wakishamaliza tohara wanawapa madawa, waende waibe ng'ombe waje kuolea. Sasa hiyo ni kuwatakia amani. Wengine wamebahatika wameuawa huko, wengine jela. Sio amani ile, kwa sababu sasa ni kujenga ile misingi yao ya kupata hivi hela. Serikali angalie miundo mbadala. Ukatili wa kwamba vijana waende wanatengeneza madawa kwamba waende kuiba Masaini si wapi, ishe wawezeshe tu na waheshimike, kwa sababu kweli wapo, Mungu amewabariki, wapo ukongo wao huo, wapate chochote cha kujipatia, wasiaje kuleta kuvurugia watoto na wajukuu wao. Katika harakati hizi za kupinga mambo ya ukeketaji, nilifanya ushauri kwa binamu yangu, mtoto wa mjomba, nikamtafutia mchumba ambaye hajakeketwa, wa hapa hapa, Mkule wa hapa hapa. Alikuwa ni binti, alikuwa kwa bibi yake. Huyu bibi alikuwa anauza pombe. Sasa alikuwa anamsaidia kuuza, kupokea wateja, anamuuzia pale. Nikamuuliza huyu binti alishakeketwa, akasema hapana. Nikamfanyia mpango, nikashawishi kijana, nikaongea na yule bibi, akaamua kutupa, akampa yule kijana mke. Huyo kijana kakake anajifunzia upadri kwenye shirika ile la masista wa Vicenti. Yuko Nairobi sasa hivi. Nilikuwa namtafuta kwa simu nimueleze kwa kinachoendelea, lakini sikumpata. Sasa huyo binti sasa hivi ana mimba. Wakati huu jamii inavyoelekea kwenye harakati za kukeketa mwezi wa 12, wazee wakaanza kutuma ujumbe kupitia kwa shangazi, si ni shangazi yake au ni mama yake mdogo wa huyo binti, aje kwa wazazi wa kule anakoishi huyu binti sasa, kwa huyo bwanake, kuwashauri kwamba wazee wameshasema kwamba huyo binti atoke nyumbani wafanye tohara, wamtupe mbali kabisa asionekane hapa. Sasa kijana ambaye ni mume wake na huyo binti, yeye ana msimamo, alishaelewa. Alishapata elimu hiyo, ameishaelewa kwamba kumbe hakuna haja kwa hata msichana ambaye amekeketwa. Yeye ana msimamo. Sasa imefikia mpaka mama yake na huyo binti yuko Mwanza, akapata habari. Akaamua kufuatilia huyo binti wake. Alikuja akaingia, akafika kwenye familia ya huyu yao pale, Akajaribu kuchunguza wazazi, akamwambia mimi nimekuja kufuata mali, maana alikuwa hajalipiwa chochote. Wale wazazi wakasema sasa hivi hatuna mali. Yule mama akakasirika, akasema sasa mimi naenda na binti kama hamna hata mbuzi, mimi naenda na binti. Baada ya kuondoka na yule binti, wazazi wakamwambia yule kijana kwamba aoe, watampa ng'ombe. Sasa yule kijana hataki kuoa. Na sasa hivi ameonekana kama kuwa chizi, ananifuatilia sana ni kwamba nimsaidieje, si nimsaidieje. Nikaamua kupiga simu, nikamwomba namba za mama yake na binti, nikaongea naye, akanieleza live kwamba aliomba hata mbuzi kakosa, akaamua kuchukua mtoto. Sasa nikamwambia ni kiasi gani tunaweza kuja nacho kwa sababu huyu amekuwa kama chizi ili mtoto arudi nyumbani. Akaniambia mna kiasi gani? Mimi nikamwambia tukija na 300,000 ni sawa na ng'ombe mbili. Hizo ng'ombe nyingine kwenye mwezi wa 6 atakuwa amekuja huyu ndugu yake na huyu ni padri, yeye ni muelewa. Anajifunzia mambo ya upadri, tuone mchakato wa kuwapa mali yote ya kutosha. Kwa hiyo sasa hivi yuko Mwanza na huyo kijana kila siku ananifuatia, hata leo asubuhi alikuwa kwangu. Anaomba ni namna gani nimsaidie mke wake apate kurudi. Kwanza siku ile alivyoondoka alishindwa siku mbili bila kula. Baada yake alikuja kunitafuta mimi kwamba mimi ndiye mshawishi, nimsaidieje? Nikamwambia cha kumfanya, ngoja niongee kwanza na wewe mama nisikie. Kwa hiyo sasa hivi anadai tu tukipata 300,000 hata leo tunaweza kuenda na huyu kijana na nauli tukaleta huyo binti. Lakini sasa kuna hatari kwamba akija kwenye ile ile familia, ina maana wakati ukijifungua mama yake akiwa karibu atamkeketa. Ndio utaratibu hii. Sasa
Ndio taratibu kivipi?
ndio utaratibu wa jamii hapa. Kama sasa hivi kuna ukeketaji, tunasikia wanampinga kwamba hatakiwi ukeketaji uanze, huyu ambaye alikuwa na mimba na hakukeketwa yuko hapa.
Huwa haitakiwi.
Haitakiwi katika desturi na mila ya hapa. Na ndio maana wazee wanachunguza.
Ikitokea hivyo wanafanyaje? Yaani ikitokea kuna binti ana mimba na hajakeketwa, huwa wanamfanyaje?
Wanashauri wazazi kama si kumtoa hapa wampeleke sehemu nyingine wamfiche. Usiku wakija wanachukua wenyewe wanaenda kutupa polini. Polini wanampeleka, wanasindikiza polini huko, wanamwacha huko.
Wanaenda kutupa kivipi? Kwa hiyo akiwa hai.
Akibahatika kama kuna mtu amepita hapo wamemtupa, akamhurumia akaenda naye, wanapatikana wengine wa namna hiyo. Mimi mwenyewe hapa kuna dadangu ambaye ameolewa kwenye koo ya Watimbaru hapa Tarime. Mama yake alimkataa, alipata mimba, alikuwa ameenda pale kwa mwalimu Sofia Range ambaye sasa hivi ni ana cheo kikubwa kwenye mambo ya elimu, si ni afisa elimu wa wilaya Sofia Range. Alienda kulea kwake kama kulea mtoto. Alafu akapatia mimba huko hajakeketwa. Si mama alimkataa. Hata siku amekuja na mume wake huyo ambaye alimpa mimba, amemletea zawadi, mama alichoma moto nguo akamfukuza. Alimfukuza mamangu, mke wa baba mdogo mimi, anaitwa Farens, mzee Farens Nyatara. Na huyo Sofia Range katika ukoo wetu yeye hakukeketwa. Ndio maana hakuolewa hapa. Ameolewa huko Utimbaru huko yuko pale. Sofia. Kwa hiyo kitendo cha kupinga ukeketaji kwenye ukoo wetu kama ukoo wa Hirimanga sisi sio kwamba kimeanzia leo. Kilianzia kwa baba mkubwa Range, alikuwa anafanya kazi polisi, na binti wake mkubwa hakukeketwa, ambaye ndio nakwambia sasa hivi ni afisa elimu, alikuwa anasoma masomo ya juu.
Sasa la huyo binti mwenye ujauzito sasa hivi wewe unalishughulikiaje ili asije akatupwa huko porini?
Mimi nilikuwa napenda yule binti kwanza, ameshamchanganya huyu bwana. Sijui ni upendo gani wa namna ile huyo bwana yake. Ningependa kama serikali inisaidie ni namna gani tuweze kumsaidia na kusaidia hii familia na arudi akae na bwana yake. Tuone kitakachotokea.
Ameondolewa hasa kwa sababu zipi? Sababu za msingi.
Sababu ni kwamba yuko mimba na hakukeketwa, na sasa hivi ukeketaji unatakiwa ufanyike, hatakiwi kwamba awepo hapa wakati ukeketaji unafanyika na yuko mimba. Kwa hiyo na lazima akeketwe. Hata wazazi wa huyo bwana, hasa mama. Unajua nilishakwambia kwamba wakina mama ndio wanafagilia hii sera. Sisi wanaume kwani tuna shida gani? Hasa mama yake na huyu bwana yake, kuna hatari wakati wote kama akijifungulia nyumbani akamkeketa wakati anajifungua.
Kwa nini unasema wakati anajifungua?
Ai, maana atasingizia kwamba wakati ule anaumwa kwamba huyu alikuwa amejifungua ni shida za kuzaa, kumbe tayari ameshamaliza kazi.
Kwa hiyo anakata wakati ule ule yeye akiwa yuko katika hatua ya kujifungua.
Pale pale kama ni wakati labda ameshajifungua sasa mtoto ametoka kaa, si wakati ule labda huwa amezimia kidogo. Hata kuja shtukia, nimeshafanywa hii neno tena nani?
Kwa hiyo kwa mfano ikatokea hajazimia.
Ikitokea hajazimia, hakuzimia. Sasa kweli atakuwa na nguvu za kupambana na wale, si atakuwa amechoka tu. Atakuwa amechoka kutokana na kile kitendo cha kujifungua. Hatakuwa na nguvu za kuzuia lolote. Kwa hiyo ndivyo wanavyofanya wakina mama hapa.
Nashukuru sana William, na hongera sana kwa harakati.
Asante sana madam.
Bila shaka pia ningekutakia kila laheri, muweze kukaa chini na mama muyazungumze yaishe, umuelimishe kama wewe ulivyoelimika na yeye apate tu hiyo elimu abadilike.
Isipokuwa kitendo kinacho nihuzunisha na kunisikitisha ni kwamba wazee wa mila sasa hivi wamepanga kwamba hawafungi tena ukeketaji. Yaani wakifungulia ni mlango mwisho. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna hatari ya watoto ambao watakuwa kituoni kutoka wakakeketwa.
Kivipi?
Walisema kwamba mimi ni mchunguzi unajua. Walisema kwamba tohara kikawaida wanaifungua. Wakishaifungua inafikia sehemu wanafunga. Kama ni mizizi yao hiyo sijui wanafanyaje wanafunga. Lakini sasa hivi kwa sababu wameona kituo kimewekwa hapa, ujanja wanaotumia ni kwamba hawatafunga ukeketaji wa wasichana. Watafunga ile ya wanaume, itafikia kama ni mwezi wa kwanza au wa pili wafunge. Lakini ukeketaji ni free mpaka hata mwezi wa 12 mwakani. Yaani ina maana kwamba utapita kona kona tu hapo, wewe unasema kwamba ulikuwa unamfundisha pale, si yuko kituoni. Akitoka akienda nyumbani pale, unaambia tena anaumwa homa. Kumbe amekeketwa. Sasa najaribu kutumia sijui namna gani hao wazee waweze kubadilika na jamii ibadilike kabisa, iepukane na hii jambo. Ana ujanja sana. Ndio mipango alionayo kwa taarifa nikwambie. Hata kama wanasikia wasikie kabisa, ni kweli.
Wajanja kweli.
Kwa mbinu yao na mipango yao tunaifahamu. Ila tukubali, maana mama kishabadilika, mimi nishabadilika. Mama akibadilika, na imani kwamba watoto wangu watakuwa salama.
Wasiwasi ni kwamba mama bado hajabadilika. Mtazamaji wa WanawakeLive, hicho ndio kipindi chetu cha leo. Tulikuwa tunaangazia upande wa pili, licha ya madhara ambayo watoto wa kike wanayapata katika ukeketaji, lakini vile vile jamii ile ambayo imeanza kupata mwamko wa kukataa na kupinga kabisa ukeketaji, na wao kuna madhara makubwa ambayo wanakutana nayo. Kwa hiyo umeweza kusikia kisa mkasa kutoka kwa William Mwita, lakini na yeye ni baba ambaye tunaweza kumpongeza na kuwaambia watu wengine katika jamii hii, lakini na wengine ambao wanafanya mambo ambayo yamepitwa na wakati, zile mila ambazo zimepitwa na wakati, waweze kuiga mfano. Nimependa jambo moja kubwa ambalo askofu alivyokuja hapa alileta hii elimu ya ukeketaji kwamba si jambo jema. Lakini Boke yule ambaye alikuwa ni mtoto wa kwanza wa kike aliyekeketwa, naye alikuja hapa akaleta huo utamaduni wa ukeketaji. Kumbe basi inahitaji mtu mmoja tu aweze kuleta mabadiliko. Inategemea ni mabadiliko chanya au ni mabadiliko hasi. Kwa hiyo Boke alileta mabadiliko ambayo leo tunaona madhara yake, lakini tunaona askofu yeye alileta mabadiliko chanya, ambapo tunawaona akina William Mwita na wengine wote ambao sasa hivi kwa namna moja au nyingine wanapinga ukeketaji. Kutoka kwenye WanawakeLive sina la ziada kwa leo. Mimi naitwa Joyce Kiria nikiwa katika wilaya hii ya Tarime, kijiji cha Masanga, na kutakia kila laheri. Endelea kufuatilia WanawakeLive, utapata pati nyingine tena ya kutoka mkoa huu wa Mara, wilaya ya Tarime.
Mwanamke, nguzo ya familia. Mwanamke, kioo cha jamii. Mwanamke, alama ya ushindi. Mwanamke, pambo la hii dunia.
WanawakeLive inaletwa kwenu na QFL Magodoro Dodoma.
Na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.